Hello guys, good morning. Hii ni JJ Family. Leo nimeamka, mambo yameenda spidi sana, tumeshindwa kurekodi on time, lakini leo ndo siku ambayo tunasafiri tunaelekea Dar. Kwa hiyo niko low sana kwa sababu tuna mizigo kibao. Na mimi obviously huwa sipendi mizigo. Tumeamka, tumempigia bodaboda ambaye alikuwa anatakiwa aje tuchukue, lakini hajapokea simu, baadaye ikawa simu imekata. So imebidi mimi nitoke nipande bodaboda nitangulie, kwa sababu tulikuta moja nje, then Jackie yeye anakuja na yule bodaboda ameenda kumchukua tena. Kwa hiyo nadhani hapa sasa hivi itakuwa wako njiani wanafika. So sasa hivi ni saa 11 asubuhi, saa 11 dakika kama 20 na ngapi asubuhi. Kwa hiyo tunasubiri gari hapa ikifika, kwanza namsubiri Jackie ikifika, then tunasubiri gari, then safari ianze. Ndo hao hapa wamefika.
ABC.
Mbona yuko huku siku hizi?
ABC wamehamishia huku.
Safari ikaanza, na kwa kuwa tulikuwa tumeamka alfajiri sana, basi tulikuwa bado na usingizi, hivyo tukawa tunasinzia hapa na pale, kama unavyomwona mama anasinzia na kuamka, lakini pia tulikuwa na wakati wa kuweza kupiga stori za hapa na pale, lakini muda mwingi sana tulikuwa tukisinzia, kwani tulikuwa tumechoka. Njiani kulikuwa na mazingira mazuri sana, uoto wa kutosha, na tulifurahia kutazama. Kama unavyomwona mama yuko excited ana safari, lakini pia anafurahia kurudi Dar es Salaam kwa sababu alikuwa ametamani kwa muda mrefu sana, na hii ni baada ya miezi 6. Kama kawaida mwanetu alikuwa pembeni na mimi nikiendelea kucheza naye, na tulikuwa tunapokezana. Kiukweli alikuwa ametulia, hakuwa na shida yoyote, tofauti na ambavyo tulikuwa tunahofia hapo mwanzo kwamba anaweza kulia sana ikiwa ni safari ndefu. Lakini hebu tuone, huu ni mwanzo tu. Kama kawaida, selfie zilikuwa zikiendelea kama kawaida.
Guys, tupo sehemu lakini binti karibu nifanye hapa. Amenicheulia kabisa kabisa. Kweli unanifanyia hivi baba? Ndio raha za kusafiri na watoto hivi.
Mtu wa roho vipi? Kama kawaida. Naona unyama unyama. Sio kali, sio kali. Unyama mimi nimeona chali yako jana.
Umenicheulia?
Nimembeba sana jana kutoka nyumbani pale hadi stendi. Asubuhi nikaondoka Njombe, sasa hivi nipo sehemu nyingine. Nilipenda tu. Unajua tena town huko.
Umenicheulia baba?
Nilifika tu hadi nyumbani. Nimefika nikapika na ugali pale. Nimemkuta dada, nimemkuta shemeji, sawa, mimi majina yote yangu, dada Pendo, shemeji Pendo, sawa. Yuko vizuri mbona?
Nikute. So guys, tupo Iringa, kuna sehemu ni ya kupata breakfast.
Tuombe Mungu, maana hapa nilipo kuna sehemu moja hivi naelekea, sijajua kama nitarudi lini.
Sasa mimi huwasili sana njiani, kwa hiyo Jackie ameshuka kidogo kwenda kupata vifungua kinywa, na mimi nilikuwa nashuka, lakini sasa ndio hivyo, binti akanicheulia hapa.
Poa poa.
Ndio tuko naye hapa najisafisha kidogo. Takuchapa. Ndio vitu vya kula kama unavyoona.
Nishaweka pamoja.
Unavyoona fast food za kutosha.
Baada ya watu kurudi kutoka kununua vitafunwa na vifungua kinywa, basi safari ikaendelea kama kawaida. Kama unavyoona, Tanzania ni nchi kubwa sana, lakini pia ina mandhari mazuri sana.
Mtoto naye alikuwa active akiamka na wakati mwingine akilala, nasi tuliendelea naye vizuri, hakuwa akisumbua kwa kweli. Kwa hili wacha nimpe maua yake.
Ndugu zangu, tumefika eneo la tukio Kitonga. Ona ndugu yenu.
Wewe unaona kama nyoka.
Ameshaanza kuona nyoka msituni.
Na amejigonga.
Karibu inuka.
Pole. Nimetolewa vibaya.
Guys, kama mnavyojua dada hapo huwa anapaogopa sana Kitonga.
Na ni mimi.
Na ndio tuko hapa.
Hapa na ubate.
Leo ndio leo.
Yeye ni mwana upole.
Kwa hiyo hapa sasa mwanetu naye yuko ananyonya. Kwa hiyo sasa
Imekaa vibaya jamani.
tuandike kwenye sehemu ya comment, je, umewahi kufika Kitonga na umeshawahi kupita hii njia? Kama umewahi, je, wewe unaogopa kama mwenzetu hapa?
Sasa hivi ni ngangari.
Sasa hivi sema umezoea. Sasa hivi amezoea kidogo, kwa hiyo tunategemea ujasiri uwe ni mwingi. Sasa ungekaa upande wa kule ndio ungekuwa unaogopa zaidi.
Na kweli.
Tumechagua siti upande ambao anakaa sio bondeni, vile hauoni bonde. Kwa wale mnaotaka kupaona Kitonga nitawawekea clip mzione vizuri Kitonga, mjue palivyo
Ni miaka watoto ndo ananichanganya kabisa.
anavyokimbiza. Jamani, mnamuona aliyesema kwamba yeye saizi haogopi. Magari mabeba magari hatari.
Maana inabidi aende taratibu.
Na ni gari la nini?
Zima hii.
Eh?
Zima. Hiyo.
Jambo la kufurahisha kuhusiana na Kitonga ni kuwa unaweza kukutana na nyani. Kumbuka hapa sio mbugani, lakini hawa nyani wamekuwa wakija barabarani na watu wamekuwa wakipata nafasi ya kuwaona. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kusogea mbele, utawaona nyani hao ambao wameshazoea kukaa barabarani na wakati mwingine wanapokea vitu kutoka kwa madereva. Japokuwa hairuhusiwi kuwalisha wanyama, lakini nyani hao wameshazoea kula vitu ambavyo wanapewa na binadamu. Kama unavyoona kona ni kali katika eneo hili la Kitonga, na kama nilivyokuahidi, basi hapo mbele kidogo nitakuwekea video ambayo nilirekodi wiki chache nyuma, eneo la Kitonga likionekana vizuri kabisa. Siku hii hatukupata nafasi ya kurekodi vizuri kwa kuwa tulikaa upande mwingine, hivyo hauwezi kuona bonde vizuri. Lakini kwa hapo unaweza kuona kidogo kwamba barabara hii iko juu sana.
Bado sijakaona mbona.
Umekaona?
Ah, kanakimbia.
Nilikuahidi utawaona nyani hawa hapa. Kama unavyoona mmoja anakula, lakini wale gari ya mbele unaona kabisa dereva alikuwa akimpa kitu nyani, na baada ya kuwashtua wakakimbia.
Kama unavyoona, wengine walikuwa wakirudi wakitaka kupokea kitu kutoka kwa dereva huyu, kwa sababu wamekwisha zoea kupokea vitu kutoka kwenye magari ambayo yanapita maeneo haya. Hapo nyuma kidogo nilikwambia nitakuletea video za Kitonga zinazoonyesha vizuri. Sasa hii ni safari yangu ya kutoka ilikuwa ni safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe. Na hapa nilikuwa nimekaa upande ambao unaweza ukaona bonde kabisa. Kwa wale ambao hawafahamu Kitonga, ni eneo la mlima mkali kama unatokea Dar es Salaam kwenda nyanda za juu kusini. Hii ndio sehemu yenye mwinuko sana. Kwa hiyo kama unatoka Dar es Salaam kuelekea mikoa kama Iringa pamoja na Njombe na Songea, basi eneo hili linakuwa ni mwinuko kwako. Na mara nyingi huwa kunatokea ajali. Kama unavyoona ni kona kali, lakini pia kuna mabonde makubwa sana, kwamba gari ikiingia huko chini kuitoa inakuwa shughuli. Kama unavyoweza kuona magari yanapita taratibu sana ili kuhakikisha usalama unakuwa mkubwa. Na mbele yetu kulikuwa na gari ambayo ilidondoka, na bahati nzuri haikuingia bondeni, kwani endapo ingeingia bondeni na kwa ukubwa wa gari hii, basi kutoa kwake ingekuwa ngumu sana. Yawezekana hata ingehitaji vyombo vikubwa sana kwenda kuvivuta. Sasa eneo hili ukiwa unatoka mikoa ya nyanda za juu kusini kuja Dar es Salaam ni mteremko mkali na wenye kona nyingi. Kwa hiyo bado umakini wa kupita eneo hili unakuwa mkubwa. Kama unavyoweza kuona, kama tairi letu lipo linakaribia kabisa eneo la korongoni. Ni barabara ambayo si pana sana, lakini inatosha magari kupishana kwa umakini mkubwa sana. Mara nyingi madereva wanapopita eneo hili wamekuwa makini kuhakikisha wanakuwa na mwendo kasi ambao utakuwa salama, lakini pia wanakuwa makini kuangalia kila gari ambayo inatokea upande mwingine. Kumradhi, nimekueleza kuwa hii ilikuwa ni safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Njombe, lakini hii ilikuwa ni safari yangu ya kutoka Njombe kuelekea Dar es Salaam ambayo niliifanya wiki 3 nyuma kabla ya safari hii ambayo tuko na familia. Na ukiwa katika eneo hili unaweza kuona kona zilivyokali. Kwa hiyo kama ukienda na mwendo kasi unaweza kukutana na gari nyingine uso kwa uso. Lakini pia unapokuwa huku mlimani ukiwa unashuka bondeni, yani unashuka kuelekea Dar es Salaam, basi unaweza ukapata bahati ya kuyaona magari mengine ambayo yanakuwa mbali sana upande mwingine. Naweza nikakuonyesha kidogo magari ambayo yako mbali sana tunakoelekea. Wacha ni zoom. Unaona, haya ni magari ambayo yanapandisha tulikotoka, yaani yanatoka Dar es Salaam au eneo la Morogoro au mikoa ya Pwani na kurudi mikoa ya nyanda za juu kusini.
Sasa yale magari tuliyokuwa tunayaona tukiwa mlimani, hivi sasa tumekaribiana nayo, na mengi yalikuwa ni magari ya mizigo. Inawezekana hii ni siku ambayo magari ya mizigo yalikuwa yametoka bandari, kwani kunatokeaga siku kama hizo na unakutana nayo mengi sana, na mengine tulishaanza kupishana nayo kama unavyoona. Na kona ni kali sana kama nilivyokuambia, ndio maana madereva wanakuwa makini sana kuhakikisha kabla hajakatisha anajua kinachoonekana. Na huko ndiko tulikotoka. Kama unavyoona ni eneo lenye milima mikali. Okay, baada ya kuiangalia Kitonga tuendelee na safari yetu ambayo inaendelea hivi leo.
Tumemaliza Kitonga. Mrembo, naona hapa saizi una amani. Umemaliza Kitonga kwa ujasiri mkubwa.
Hivi siogopi.
Saizi ushazoea. Umepita mara saizi umepita mara nyingi, mara 5 zinafika.
Hebu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, naweza kaa ya tano hiyo ya tano kama sikosei hiyo.
Okay. Safi sana. Mandhari ni nzuri sana kama unavyoona.
Baada ya kutembea kwa muda mrefu, sasa tuliingia Morogoro mjini. Kama unavyoona hapa ni roundabout na tunaelekea stendi ya mabasi ya Morogoro. Na hapa watu waliotakiwa kushuka basi walitakiwa kushuka, lakini sisi wengine safari bado ilikuwa inaendelea.
Hello guys, tumefika Morogoro nao na tumeshuka sehemu ya kula, lakini naona Jackie ameenda chooni, si wapi, kwa namsubiri hapa ili aje aweze kula. Lakini mimi sio mlaji sana nikiwa njiani, kwa hiyo nasikilizia nione kama tutakuwa na muda wa kutosha niweze kula, kama sina muda wa kutosha basi nitembee zangu mpaka jioni. Namuona mama hapa. Sasa inabidi uagize haraka tule tuondoke.
Sasa kwa kweli naagiza chips.
Ehe. Unajisikiaje na safari mpaka hapa?
Kwa kweli najisikia yani sasa nijieleze.
Sasa mimi nashangaa tumefika Morogoro mapema ila dada tutaingia jioni.
Kweli mimi naona kama vile basi mimi nimekimbia sana. Hapo leo siogopi.
Leo uogope?
Si kwa nini? Si kwa sababu ni mimi sana da.
Una hamu ya kurudi jijini da?
Yaani guys, msinione tu nimenenepa ndugu yangu. Nilikuwa njo, hivi ni njo, nilikuwa Makambako.
Ni Makambako wewe.
Au tusitaje nafasi.
Hapana.
Nilikuwa Makambako, yani ni mwendo wa Luhavi. Luhavi, Luhavi na yani Luhavi haichezi mbaya. Unadhani ubonge uningetoa. Ila soon nitakuwa mwembamba.
Kwa nini wewe mwembamba?
Mimi nasikia mdudu kwenye mwili wangu kwa kweli. Mimi bado ni mama kijana unajua. Mama kijana.
Kijana hawezi kukubaliana na mwili wa hapana.
Takiwa hiyo. Guys, tuko hapa tunasubiri chakula, lakini mimi sio mlaji sana. Kwa hiyo leo siwezi kula kama ilivyo kawaida yangu. Kwa sababu nikila njiani huwa najisikia ovyo ovyo fulani, sioni ladha yani. Yaani kama hapa nimekunywa maji tu. Kwa hiyo anakula mama na huyu anakunywa
Kupitia mama.
kupitia mama. Lakini mimi kiukweli kabisa napenda nile nikiwa nimetulia. Alafu mimi nikiwaga safarini kuna harufu fulani ya gari yani inanisumbua sana, kwa hiyo sipendelei sana. Kwa hiyo nitakunywa tu maji, nitachukua zangu clips, napenda vitu vikavu sana. Basi tutakutana jijini.
Wakshua.
Lakini jioni nitahakikisha nakula vizuri. Yes.
Kwa sababu zingine tumeshatumbua mane.
Hapana. Jioni nitakapokula vizuri na mimi nitashiriki.
Sana anapoangalia video.
Au nyinyi mtakapokula nyinyi ndio mtashiriki. Kama kawaida tuko na binti hapa, hajawahi kusafiri umbali mrefu, lakini nataka niseme kwamba anaendelea vizuri. Amekaa kwenye gari kwa kutulia, hajalialia ovyo, na safari inaendelea. Asante sana.
Asante.
Na safari inaendelea kama kawaida. Asante tena. Na safari inaendelea kama kawaida.
Okay.
Pandisha. Sasa mshike mimi niende chooni.
Baada ya kupata chakula, safari ilikuwa ikiendelea huku tukitazama filamu ambazo zilituvutia sana na kufanya safari yetu iwe nyepesi zaidi, kwani ilikuwa ni burudani ya kutosha. Kwa hiyo baada ya muda na sasa tulikuwa tunaingia jijini Dar es Salaam.
Kituo cha tatu ni kwenye ofisi zetu za BC zilizoko Manzese, na hapo ndo tutakuwa mwisho wa safari yetu kwa siku ya leo. Abiria wote tunaoshuka Mbezi Bus Terminal, naomba tuanze kujiandaa kwa ajili ya kushuka. Abiria wote tunaoshuka Mbezi Bus Terminal, naomba tuanze kujiandaa kwa ajili ya kushuka. Nazidi kuwakumbusha tena, kabla ya kushuka, hakikisha unakagua siti yako vizuri. Hakikisha hausahau kitu chochote kile kwenye siti yako.
Kwa kuwa sisi hatukuwa tukishukia kituo cha mabasi cha Magufuli, tuliendelea na safari yetu mpaka kuelekea Manzese ambako ndiko tutaenda kushukia. Kama unavyoona, mke wangu anaangalia jiji. Imepita takriban miezi 6 tangu aondoke jijini Dar es Salaam, na sasa amerudi na anapata kuona vitu vingi vikiwa vimebadilika.
Guys, tumefanikiwa kufika. Tulikuwa na mizigo mingi kwani umeona mizigo yote hii. Yote hii tumesafiri nayo na mwingine. Kwa hiyo ndo tumefika hapa.
Bye guys, maana ni tumechoka hatari.
Kwa hiyo tukutane tu kwenye video nyingine zinazofuata. Hatuna mengi ya kusema.
Bye.